Karibu sana mwanamichezo kwenye mfululizo wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa Bongo Headlines. Mbele yako yupo mchungaji wa Yanga na yote kwa yote tunaenda kuzungumza michezo na yale ambayo yanajili katika michezo hapa Tanzania bara. Kama tunavyojua hivi sasa fomu za kuwania uchaguzi wa TFF, kuchagua rais wa TFF ambao utafanyika mwezi wa 8 pale Tanga. Fomu zimeshaanza kuchukuliwa hivi sasa kwa wale ambao wanataka kuwa wagombea katika nafasi hiyo ya urais wa TFF. Hivyo tutapita na mchungaji katika eneo hilo na kuzungumzia mifumo yote ya uchaguzi ipo vipi mpaka hivi sasa. Je, inaendana na soka la kisasa kwa wakati huu? Mchungaji, habari yako?
Salama kaka, habari za siku?
Salama kabisa. Shomo.
Marhaba, habari yako bana?
Mimi nipo vizuri kabisa.
Habari za shughuli?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, karibu tena katika majukumu yetu ya kuongelea mpira.
Sawa mchungaji. Mchungaji, tunavyojua hivi sasa ni kipindi cha kuchukua fomu za wale ambao wanataka kuwania urais wa TFF na wameshaanza kuchukua fomu hizo. Vipi kuhusu mfumo mzima wa uchaguzi wa TFF? Kwako unauona umekaa vipi?
Mfumo wa TFF siku zote unakuwaga ni ule ule katika chaguzi zote, isipokuwa huwa kunakuwa tuna vidosari vya hapa na pale ambavyo havikwepeki katika uchaguzi wote. Lakini mimi ninachokiona sana ambacho sioni kama kuna mabadiliko ya kubadilika kuingia rais mwingine, kwa sababu huyu bwana Karia alishajipangia mifumo ya kuendelea kubaki muda mrefu sana. Kwanza ukiangalia uchaguzi wa nyuma uliomweka miaka 4 hii anayomalizia, kila mgombea urais akienda katika vituo vya kuomba wale watu watano wa kumdhamini, tayari alikuwa amekuta ameshawachukua Wallace Karia. Sasa unajiuliza, Bukoba kafika lini? Kigoma kafika lini? Mbeya kafika lini? Mpaka wao wote amewazungukia wakati watu ndo wanaanza kampeni au wanaanza huo mchakato wa kupata fomu. Lakini wagombea kila walikokuwa naenda wanalalamika kwamba sisi bwana hatujapata, wote wamesha mpa Karia. Sasa ndo unajiuliza huyu Karia alizungukaje? Hayo ni katika mipangilio yao ya kupata ugombea urais. Sasa safari hii mimi naona wangelegeza yale masharti magumu ili hata wale watu ambao wanataka kuingia kwenye urais wa TFF kusiwe na vikwazo sana. Kwa sababu watu wanaogopa hata kuchukua fomu, kwa sababu hata akitoa 500,000 yake anaona kama itapotea, kwa sababu anaona kama kuna mtu alishajitengenezea ufalme pale wa kuendelea tu. Na kwa za chini chini ambazo mimi nimezisikia, nafikiri ndo zipo, sijazisikia mimi tu. Kama nimezisikia mimi tu basi nitakuwa na bahati, lakini nafikiri wapo wengi wamezisikia kwamba ile katiba imebadilishwa. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na ukomo wa miaka minne minne kwa mihula miwili. Kwa hiyo na huo mhula unaanza sasa hivi ambao zamani ulikuwa haupo. Sasa kama unaanza sasa hivi na yeye anagombea, ina maana akishinda sasa hivi bado ana miaka 4 tena mingine. Ina maana atakuwa bado na miaka 8. Sasa hiyo sio mbaya, kama anakubalika mimi sioni tatizo, lakini asifanye hivyo kwa kuweza kuwazibia wengine. Aache uchaguzi uwe huru kama rais ili watu wengine waweze kuendeleza pale alipoishia yeye. Alafu cha kushangaza ni kwamba watu walikuwa wanachukulia fomu kwenye mtandao, lakini nimeona kuna tangazo limetoka watu wote wakachukue fomu Tanga. Kwa nini wakachukue fomu Tanga na TFF iko hapa? Kuna nini Tanga? Kwa ndo mambo ambayo unaanza kujiuliza kidogo kidogo, hii inakuwaje hii? Lakini hayo yote kwa yote, kwa sababu bado halijawa tatizo, tuliache kwanza. Tatizo litakapotokea ndo tutaanza kuyaongea na haya sasa.
Vipi mchungaji kuhusu vigezo ambavyo vimewekwa mpaka hivi sasa?
Vigezo ni vile vile ambavyo nimevisoma, nimeviona. Uwe una kiongozi umepitia uongozi miaka 5, uwe umecheza mpira, uwe una elimu isiyopungua degree 1, nafikiri kitu kama hivyo, one bachelor, ni kama kitu kama hicho. Kwa hiyo masharti ni yale yale ambayo kila mtu anaingia anayajua na hayajawahi kubadilika sana.
Unavyoyatazama yanaendana na soka la kisasa?
Soka la kisasa lazima usome sana mpira uelewe, lakini soka la kisasa kama una kipaji nafikiri litaendana humo humo tu, kwa sababu kinachotakiwa sana ni kusimamia kanuni zile zile ambazo wewe utazikuta. Hata kama huna elimu, si tayari wenye elimu wamesha kutengenezea, wewe ni utekelezaji tu.
Na wewe ukijiona elimu yako ni ndogo, kuna vijana ambao wamesomea mambo ya michezo wapo wengi tu. Utawatafuta, watakusaidia kutafsiri sheria, kuendesha mpira wa kisasa, utawaachia kazi. Kwa hiyo hilo la elimu lipo, lakini si kubwa sana, kwa sababu watu ukiangalia vilabu vya Simba na Yanga hivi vimeendelezwa nao wao wasiokuwa na elimu kubwa, lakini ndo majengo hayo hayo tunatumia ya kwao. Sisi hatujaongeza hata kimoja zaidi ya kupewa viwanja na serikali au kununuliwa viwanja na wanachama ambao hela hiyo lazima iongezwe. Mfano kama Bunju, nilimsikia rais mstaafu alisema aliwapa Simba milioni 30. Kwa hiyo haikuwa nguvu yao ya moja kwa moja, waliongezwa. Lakini ukiangalia jengo la Yanga hakuna mwanachama aliyeweka hela. Kwa ni wale wale wazee ambao walikuwa wanaziongoza Yanga ndo walitumia mbinu zao wakapata lile jengo. Kwa hiyo busara wakati mwingine inaweza ikawa juu ya akili. Kwa hiyo busara inaweza ikawa juu ya akili. Kwa hiyo sina maana mbaya sana, lakini ukweli ndo huo kwamba tusitafute watu wasomi sana wakati kumbe mpira wenyewe hawaujui. Tutafute watu wanaojua mpira, hawana elimu kubwa, watatumia kujua kwao mpira na busara zao zitapeleka mpira mbele.
Na kwenye upande wa elimu tunaona ni uwe na digrii ya taaluma yoyote, sio taaluma tu ya mpira. Hiyo imekaa vipi? Mtu akiwa hata ni ana degree yake ya uandishi wa habari ama akiwa ana degree yake ya udaktari anaweza kuingia kwenye soka. Kikubwa awe na uzoefu, anaweza kuwa labda hata ni kiongozi wa Ken Gold. Huo uzoefu akishaupata kwenye miaka 5 hapo tayari ile degree inaendana na soka ama inabidi iwe degree ya soka.
Sasa mfumo huo hauko kwenye mpira tu. Mfumo huo upo hata serikalini. Sikuwa tunaona profesa nani yule wa mifupa yule Sarungi. Sasa alikuwa waziri wa ulinzi. Sasa mifupa na bunduki wapi na wapi? Vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio hiyo, ukisha kuwa na elimu, ukisha kuwa na busara, sehemu yote unakaa na mambo yanaenda. Kwa ndio maana nikasema tusiangalie wenye elimu sana, kumbe mpira wenyewe wakawa hawaujui. Au tukaangalia wanaojua mpira sana, kumbe elimu yenyewe wakawa hawana. Inatakiwa vikao Cairo, Kiingereza hujui, utaenda kusema nini? Na wewe umesoma, Kiingereza unakijua mpaka kinafurumia, sio? Lakini mambo ya mpira huyajui, utaenda kuongea nini na watu wanaojua mpira? Kwa hiyo tubalance tu, tusiangalie mtu mwenye elimu kubwa sana au tusiangalie asiyekuwa na elimu sana. Tuende nao wote sambamba, mwenye elimu ndogo lakini mpira anaujua, na mwenye elimu kubwa lakini ana idea na mpira, wote wasiachwe, waende tu. Kigezo cha elimu kisiwe kikubwa sana tukapata mtu ambaye si sahihi. Yeah.
Mchungaji, bado tubakie hapo kwenye masuala ya uchaguzi wa TFF. Kwa upande wako mchakato mpaka hivi sasa unavyouona, unaona unaenda sawa sawa?
Kwa sababu bado ni kuchukua fomu tu na hatujapata malalamiko kwa wale wanaochukua fomu. Mimi bado sijatoa kasoro. Labda kama zipo wenzangu wamezisikia, mimi sijazisikia. Na mimi sio muumini wa kusema ili kufurahisha watu. Mimi nasema kitu ambacho kipo, ili hata kama ukinipeleka sehemu nisiwe peke yangu kwamba bwana kweli hicho kitu kipo, we kama hujakisikia ni wewe tu, lakini hicho kitu kipo. Sasa mimi sijasikia kama kuna dosari kwenye uchaguzi. Siwezi kusemea kitu ambacho hakijatokea. Kikitokea bado tupo, tutakaa hapa hapa tutaongelea aliyojitokeza, lakini sio tumpake mtu ubaya au tueneze ubaya ambao haupo. Kikawaida, kiubinadamu sio vizuri kumzushia mwenzio mabaya hata kama humpendi.